Yo, yo, what's up everybody? I am Tendesei na hii ni AngoBiz TV na leo nakuletea makala ya Simba na UBAYA UBWELA. UBAYA UBWELA ni neno lenye maana ya kwamba ubaya umerejea. Ndiyo, ubaya umerejea ndani ya Simba Sports Club. Simba Sports Club kwenye kuadhimisha wanarejesha ubaya ndani ya timu yao, wameamua kufanya mabadiliko kadhaa ndani ya Simba Sports Club. Simba imeanza na mabadiliko ya wachezaji na benchi la ufundi ndani ya Simba Sports Club. Simba imeachana na wachezaji 10 na kuweza kusajili wachezaji wengine 13. Simba imeachana na mchezaji wake Babacar Sarr, Mohamed Musa, Shabani Idi Chilunda, Kennedy Wilson Juma, Said Ntibazonkiza, Moses Phiri, John Raphael Bocco, Pa Omar Jobe, Luis Miquissone na Clatous Chota Chama. Katika kuhakikisha Simba inarejesha ubaya wake, kwa maana ya kwamba UBAYA UBWELA, Simba imesajili wachezaji wengine 13 wakiwa na uangalizi mkubwa wa kigezo cha umri mdogo kwenye wachezaji wao. Simba imemsajili Abdurazak Hamza, Augustine Okejepha, Valentin Nouma, Karabao Shamoh, Yusuf Kagoma, Debora Fernandes, Valentino Mashaka, Awesu Ali Awesu, Joshua Mutale, Ahoua Jean Charles, Steven Mukwala, Kelvin Kigili pamoja na Omar Abdallah Omar. Simba katika kuhakikisha UBAYA UBWELA inakuwa kivitendo, Simba imesajili benchi mpya la ufundi ikiongozwa na kocha Fadilu. Kocha mkuu wa Simba amekuja na benchi lake fulu la ufundi. Kila kitu kocha Fadilu amekuja nacho katika kuhakikisha Simba Sports Club inarejesha ubaya wake kama ilivyokuwa miaka mitatu kabla. Simba Sports Club katika kuhakikisha UBAYA UBWELA imemrudisha mwenyekiti wake wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji. Mohamed Dewji ni rais wa heshima ndani ya Simba Sports Club, lakini alikuwa nje ya cheo cha wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na nafasi yake ilikuwa imekaliwa na Salim Try Again. Sasa ndani ya msimu huu Salim Try Again amejiuzulu na kumwachia nafasi hiyo Mohamed Dewji. Amerudi kwenye nafasi yake kwenda kuhakikisha UBAYA UBWELA ndani ya Simba Sports Club. Kwa maana hiyo sasa, Simba Sports Club pia ipo mbioni kumtangaza CEO mpya wa timu ya Simba Sports Club, ikiwa kwamba CEO wa zamani ndugu Imani Kajula ameomba kujiuzulu katika nafasi yake. Kwa hiyo Simba Sports Club inarejesha ubaya kwenye kila sekta, imefanya mabadiliko kwenye kila sekta, lengo likiwa ni kuhakikisha UBAYA UBWELA ndani ya Simba Sports Club. Na hakika UBAYA UBWELA, udugu umala. I am Tendesei na hii ni AngoBiz TV. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu AngoBiz TV, ulike na ucomment hapo. Chao.